Ninaomba nikuelekeze jinsi ya kutumia Trust Wallet. Hii ni wallet ya kuhifadhi dola za Kimarekani. Trust Wallet ni decentralized. Hii ni wallet ya kuhifadhi dola za Kimarekani. Kwa hiyo fuatilia mpaka mwisho, nitakuelekeza jinsi ya kuitumia. Tutaenda moja kwa moja kuifungua Trust Wallet. Hii hapa ndiyo Trust Wallet, na ukumbuke kuna wallet za aina nyingi. Kuna Trust Wallet, kuna MetaMask, alafu kuna exchange ambazo ni Binance ndo wanatumia wengi, Kraken. Kwa zote hizo unaweza kutumia kuhifadhi dola zako za Kimarekani. Cha muhimu usisahau kusubscribe channel yetu ya NUHU Online TV ili kwa kila video ambazo tutakuwa tumetengeneza basi uwe wa kwanza kujipatia video moja baada ya nyingine. Usisahau kulike na kucomment, share kwa marafiki zako wote waweze kuzipata video hizi. Okay? Nitaingia. Huu ni muonekano wa Trust Wallet. Kwa sababu mimi nimeshaifungua basi nitaingiza passcode, lakini wewe manake kuna maneno 12 utapewa, hayo utayahifadhi na siku yoyote unaweza ukayaingiza endapo simu yako imepotea. Uyahifadhi hayo maneno 12 ambayo unapewa, yaani unakopi na paste sehemu nyingine, unaweza ukaandika kwenye diary basi au kwenye daftari lolote. Basi naingia, naweka passcode. Hizi ni password ambazo niliweka. Moja kwa moja tumeona wallet yetu hii hapa tayari. Naona imefunguka hii hapa. Mimi niliandika kabisa jina la NUHU Online TV. Hii nimechukua wallet ambayo nitakuelekeza wewe jinsi ya kuweza kuitumia. Okay? Asa yeah, okay. Tunaona hapa ni hii hapa ni Bitcoin imeshuka kwa asilimia 16. Kuna Ethereum imeshuka kwa asilimia 24 na bado zinaendelea kushuka. Alafu tukumbuke hiki ni kipindi cha bear market. Kipindi cha bear market manake soko lote la cryptocurrency linaasiliwa. Bear market yani manake zinaendelea kupungua tu kupungua. Kuna kipindi cha bear market, kuna kipindi cha bull market na kipindi cha halving. Sasa hapa tupo kwenye kipindi cha bear market. Kwa hiyo coin zote zipo zinaendelea kushuka. Ninataka nikuelekeze jinsi ambavyo unaweza kuadi token yako au coin yoyote. Utakuja huku juu. Hapa ninakuelekeza jinsi ya kuitumia hii Trust Wallet. Utakuja hapa juu, hapa utapabonyeza, kisha utakuja kuandika hapa kusearch yoyote ambayo unaifahamu. Unaweza kuisearch hapa, mfano Dogecoin. Doge hii hapa. Kuiadi utakuja kubonyeza hapa hapa kwenye hapa, manako umeiadi huku kwako huku, tunaweza tukaona hii hapa, nadhani unaiona Dogecoin hii hapa, na yenyewe imeshuka kwa asilimia 22. Cha muhimu usisahau kusubscribe channel yetu ya NUHU Online TV ili kwa kila video ambayo tutakuwa tumeupload basi uwe wa kwanza kuipata. Utakuja kubonyeza. Mfano unataka kuiangalia mwaka jana ilifanyaje, yani ilipanda kwa asilimia ngapi na mpaka leo imeshuka kwa asilimia ngapi. Mfano tuingie kwenye Solana, naibonyeza, halafu utakuja kwenye graph huku utabonyeza ili tuweze kuiangalia. Tunaona mpaka sasa hivi imeshuka sana, iko dola 16. Ngoja tuangalie kwa mwaka uliopita kipindi cha halving ilikuwaje. Utabonyeza, nadhani unaona hapa ni mwaka 2022, 2021 mwezi wa saba ilipanda mpaka kufikia dola 231. Hii ilikuwa ni Novemba 13, 2021, kipindi cha halving. Sasa hivi angalia sasa ilivyoshuka. Kwa hiyo kama haujui mtu unaweza kupoteza fandi yako, na cryptocurrency sio utapeli. Kwa nadhani unaona soko lilivyo mpaka sasa limeshuka, iko dola 16 na bado inaendelea kushuka ili tuende kuinunua. Halafu mwaka 2024 basi tutakuwa tunaona mafanikio. Okay, ninadhani nimekuelekeza hapa. Halafu kitu cha muhimu cha kuzingatia wakati unataka kuhold coin, utashuka chini kuangalia tokenomics. Mfano hapa tunaona kuna total supply. Total supply ya Solana maana yake ni milioni 533,114,048. Hizi ndizo ziliingia sokoni ambazo zipo ziliingia sokoni, lakini mpaka sasa ambazo zipo milioni 361. Kwa hiyo hapa mfano ungekuta ni zero, basi hii coin usingeweza kuihold kwa sababu unaweza ukaibiwa fandi yako. Kwa hiyo unaweza ukaona na miamala ndani ya masaa 24. Hii hapa volume ya mara ambayo inafanyika, circulating supply, nadhani unaona. Cha muhimu usisahau kusubscribe chaneli yetu ya NUHU Online TV ili kwa kila video ambayo tutakuwa tumeupload basi uwe wa kwanza kuipata. Usisahau kulike na kucomment. Alafu hapa chini hapa kwenye dApps unaweza ukabonyeza, maana yake hapa ni kuna PancakeSwap, jinsi ya kuchange coin au kuconvert. Tunaweza kusema kuconvert coin, convert, na naweza nikachange USDT kuwa Bitcoin. Kwa hiyo unakuja hapa kwenye PancakeSwap. Fuatilia mpaka mwisho hii video. Usisahau kulike na kucomment. Hii ni PancakeSwap. Mfano kama hapa ningekuwa nina BNB ningeswap kwenda kwenye